Na tukasema tuje tuongee naye. Amekuwa mkarimu sana kwetu, ametukaribisha vizuri na pia ametuombea. Kitu ya kwanza muhimu tumekubaliana na yeye ni kwamba watoto wote ambao wako katika hili dhehebu lazima lazima waende kwa shule. Tusiwe na mtoto hata yoyote mwenye anapitia hapa na akatazwe kwenda shule. Na sisi kama watu wa CDF tutatumia basari ya serikali ya kwamba watoto ambao wako hapa tutawasaidia ili waingie katika primary, secondary na pia waingie katika colleges hata university. Na kwa hivyo lazima kwanza sisi tuwe mstari wa mbele na hili kanisa lenu kusaidia watoto.
Amina.
Kitu ya pili ambayo tumekubaliana na hawa ni ya kwamba maongezi yao na mahubiri yao iwe ya kuleta amani.
Amina.
Tusiwe na mahubiri ambayo itatatanisha amani katika nchi ya Kenya.
Amina.
Tusiwe na mahubiri ambayo ni yale ya kudanganya watu kwa sababu ya nia fulani. Kwa sababu yale ambayo yanaendelea Kenya hasa katika Shakahola ilitokana na uongo wa wale ambao wanachukua dini wakiitumia vibaya. Na Yesu wa Tongaren na wafuasi wake wametuambia ya kwamba maombi yao na mahubiri yao ni ya kuleta amani na kujenga roho za watu.
Amina.
Tatu, tumekubaliana ya kwamba wale ambao complaints tulipata ya kwamba mama kutoka kwa nyumba za married women wakija hapa saa zingine hawarudi nyumbani kwao. Mimi sioni shida yoyote mtu kutumia jina Yesu, kwa sababu ni kama mimi natumia jina John, mwingine anatumia jina Peter.
Amina.
There are so many people called Jesus hata huko Europe. Wache atumie jina lake vile anataka. Ita Mungu, wacha ajiite, because he's calling himself the name he wants. Let him seek that.
Amina.
Mimi jina langu ni John Murumba Chikati. My traditional name is Murumba Chikati. My baptism name is John. His baptism name is Jesus. Wacha aendelee na kuijiita kutoka constituencies zingine. Msiingilie sana maneno ya Tongaren.
Amina. Haleluya.
Sisi hatuna tabu, tuna amani. These are my voters. They are doing their own work. They are not breaking the law. Wacha waendelee na kazi zao.
Amina.
Ingawa ni msichana, lakini ninaenda saa hii kumwachia shilingi 20,000 ili ya kwamba aende alipe fees yake.
Thank you. Thank you.
Na kesho kwa ile college ambayo utakuwa unaenda, ile structure ambayo inabaki utakuja katika CDF ili sisi tutumie basari ya serikali, wewe ukuwe mfano kwa wenzako ambao wako kwa hii dhehebu ya kwamba you must go to school.
Thank you. Nashukuru.
Hapa lazima muende kwa shule. So I will give you the money once we finish here, alafu wewe ujipange uende kwa shule.
Nashukuru.
Unasikia Nabii Enoka?
Naam, nimesikia.
Very good. Asante sana.